Haya, shekhe anauliza swala, tumeambiwa kugusana ngozi za kugusana na mwanamke ajnabi, mkeo je anakuwa ajnabi? Ili swala bana lina hitilafu baina ya wanawachuoni, kama mambo mengi unavyosikia na hitilafu. Wengine wanasema mkeo ndo mkeo, si ajnabi, hakutoi udhu. Na utakwepaje kugusana na mkeo na yuko nayo kakuandama? Mwingine huonyesha mapenzi, unaenda msikitini lazima aje akupige vipafyumu papya. Ah, mimi nishatia udhu tena, si utatia mwingine msikitini unao, yani akushughulishe. Na mwenyewe unataka ukija msikitini pengine umechelewa, ukifika watu washapanga safu, uunge safu. Yeye atataka akupitishe kwenye kulateni. Kwa sababu sasa wengine wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatia udhu, anaondoka nyumbani kwenda msikitini, anambusu mkewe, wanagusana ngozi, na ati udhu mwingine anaenda kusali. Wengine wanasema hapana, mkeo ni ajnabi kwa sababu karuhusiwa kuoana na wewe. Dada yako huwezi kuoana naye, mama yako huwezi kuoana naye. Kwa hiyo mke anakutoa udhu. Hukumu hii kwa Mtume tofauti na sisi. Maana Mtume alikuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti matamanio yake, anafanya hayo kuonyesha mapenzi kwa mkewe, lakini haharibikiwi. Mie na wewe tukifanya mambo hayo, akikutekenya tekenya, zinakuja zile hisia, mara unakimbilia msikitini na huku vile vimaji vinatoka, na vikitoka unaambiwa ukakoge. Sasa kukimbia hayo, jiweke katika tahadhari wakati wote. Wakati wa masala ya kukaribia ibada, kuwa serious. Kama Mama Aisha anasema, tulikuwa tunakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunafanya tunaongea, lakini pakikaribia sala huondoka kama hatujui au hatumjui. Hana masara kwenye wakati wa ibada. Kwa hiyo ni tuwazoeshe hivyo. Kweli tunawapenda, wanatupenda, lakini tuwazoeshe hivyo ili na wao wawe na ile angalizo au tahadhari, wajue huu wakati wa maskhara na mchezo, huu wakati wa ibada, tuheshimu. Kuchukua tahadhari ni bora. Kwa hiyo usimguse baada ya kutia udhu, uende ukafanya ibada mpaka ukirudi tena, mtachezeana, mtashikana, mtacheza na mtafanya kama hiyo.